Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Kumpa milima, hakuona vema kumpa miji, hakuona vema kumpa dhahabu wala uvumba.
Kumpa milima. Hakuna vema kumpa miji, hakuna vema kumpa dhahabu wala uvumba.
Hapana, alimkirimia jina lipitalo.
Hapana, jina lipitalo. Oh. Majina mechine.
Haleluya!
Amen.
Na wewe katika Ukristo wako, katika kuomba kwako, katika utakatifu wako, Mungu akitaka kukuinua, jambo la kwanza atakuja na jina, atakuja na jina jipya.
Ndio. Naam. Yes. Ndio. Jina. Jina jipya. Jina jipya.
Haleluya!
Amen.
Yamkini kuna jina ambalo linakusumbua, linakuzuia kuendelea, linakuzuia usimiliki.
Lakini kuna jina nisumbua. Oh. Oh Yesu, nisaidie mimi.
Haleluya! Lakini ukikutana na Yesu ni lazima akupe jina.
Nikutana na Yesu, lazima nifue jina la kale.
Ndio maana mwaka huu kabla mwezi wa kwanza hujapita, mwambie Bwana, mwaka huu nataka unipe jina, nataka unipe jina, jina la mateso, jina la kushindwa, jina la aibu, liishie hapa, liishie hapa.
Ndio. Bwana, mwaka huu jina, jina, jina la mateso, jina la kushindwa, jina la aibu, kwisha, kwisha.
Haleluya!
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Oh, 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 oh.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Utaenda kucheki vizuri jina lako, utalicheki vizuri.
Sawa. Ndio, leo leo.
Haleluya!
Amen.
Nenda, nakupatia mtihani, nenda ukaulize.
Amen. Amen.
Unajua majina
Ndio.
ya lugha zetu.
Lugha zetu.
Yamkini wewe uko hapa hata lugha yenu haujui maana yake nini.
Ndio.
Haujui kunena, haujui kwa kuongea kwa lugha yenu.
Kuongea lugha yenu.
Kwa lugha yenu haujui.
Ndio, ndio.
Na jina lako haujui maana yake ni nini.
Jina ni nini?
Wazee wa zamani walikuwa wanapanga watu majina kutokana na matukio.
Wazee wa zamani Matukio.
Haleluya.
Oh, amen.
Kutokana na nini? Na matukio.
Matukio. Ndio.
Wakikuzaa njiani, wanakuita njia.
Wakikuzaa njiani Oh.
Sasa hiyo njia kwa lugha yenu sijui inaitwa kitu gani.
Oh. Eh. Oh, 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 njia hiyo. Oh, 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 oh.
Kwa mfano, naweka mfano.
Ndio.
Inaitwa papara.
Papa. Oh.
Papara maana yake ni njia.
Njia.
Kwa hiyo unajikuta jina lako unaitwa Patrick Papara.
Ndio. Eh. Ah! Patrick Nzira, njia.
Sasa na wewe hata lugha za kwenu hujui.
Ndio. Hujui.
Mimi ni Papara.
Papara unafurahia.
Papara. Kumbe unatangaza njia.
Ni shida kabisa, njia ngumu sana.
Haleluya.
Ndio.
Kumbe njia ina nani, jina lina nguvu.
Ndio. Lina nguvu.
Wewe utakuwa unapitiwa na watu siku zote. Kwa sababu wewe ni njia.
Fisi, panya, ndio.
Fisi, panya, paka, yani wewe unapokea tu watu wabaya, yani wazuri wabaya.
Nyoka, walevi. Ah.
Kumbe jina yako ndivyo ilivyo.
Jamani, jamani.
Ndio maana ukaulize maana ya jina yako.
Sawa. Kama nitafanya hivyo.
Haleluya.
Leo leo.
Uliza kama ukiona kwamba haieleweki.
Silali. Silali, haiwezekani.
Haleluya.
Amen.
Kama mama anakuambia una